Hapa kama mwekezaji, maybe umeona gorofa langu unataka kuwekeza kipande cha juu, au labda umeona ardhi zangu unataka labda tuanze kufuga mifugo, unakuja kuniambia mambo ya wanawake mzee.
Hebu tulia kwanza. Naona unaongea sana. Sasa.
Nitafanyaje?
Naomba nikuulize swali.
Uliza.
Hivi kwa nini umeachana na mamangu?
Ha? Hivi wewe makamu hayo unaweza ukaniuliza mimi kwa nini nimeachana na mamako? Huna adabu wewe. Hayo ni masuala ambayo hayakuhusu. Wewe unachotakiwa kufata ni masomo tu, usome umalize masomo yako, mambo mengine ukija kuwa mkubwa utayajua. Alafu sasa mambo ya Ngoswe muachie Ngoswe, si unaelewa wewe?
Mimi ninachokitaka urudiane na mamangu.
Sirudiani naye. Ah, utanifanya nini?
Take.
Sitaki.
Utake.
Sitaki.
Basi poa.
Poa. Ha? We ng'ombe hunijui. We unaweza ukaniambia mie poa? Wewe huna adabu. Ndio maana nimekuja kukuchukua kwa mama yako kwa sababu huna adabu, ni mshenzi. Sasa utaenda kuona nyumbani faida ya kumwambia baba yako poa. Jamani, hakuna haja ya kuzunguka sana. Nataka mwanangu niondoke naye. Mnanielewa nyie? Rasta, unanielewa ninachongea?
Sasa wewe shida yako ni moja tu. Yaani uko mtu wa paniki muda wote. Unayempanikia hapa ni nani?
Hapana bana, sio kwamba na paniki. Ninayozungumza hapa ni haki yangu.
Yaani kwa nini upaniki mzee?
Na tena mkiendelea kufanya ukaidi nitaenda mahakamani. Mahakamani nitawashtaki juu ya malezi ya mwanangu. Mnampotosha, mnamlea katika mazingira sio mazuri. Mwambie dada yako anipe kijana wangu niondoke naye.
Nimepigwa na butwaa sana unajua wewe. Yaani wewe hapa unayempanikia nani? Unanipanikia mimi kaka mtu mbele ya sister yangu huyu?
Nimebembeleza muda gani?
Mbele ya mtu wangu.
Mara ngapi nimeongea na nyie kwenye simu kirafiki?
Kwa nini basi unapanda panda juu? Kwa nini upaniki namna hiyo?
Au mlikuwa wewe hapo ulikuwa unajua Maka hapa kwamba nitashindwa kufika mpaka niwe na visa eh?
Unampanikia nani mzee?
Si mji mmoja huu.
Una shida gani wewe?
Shida namtaka mwanangu niondoke naye.
Sasa jambo la kupaniki. Huyu si mwanao mzee. Nini shida? Why upaniki mzee?
Jamani, napewa mtoto sipewi mtoto.
Sitaki Mkojani mwanangu, tamlea na kakaangu, tabia zako nazijua. Sitaki kabisa.
Utaki umezaa peke yako huyo.
Tumezaa sote.
Sasa kama umezaa wote kwa nini uninyime mtoto?
Toi mtoto.
Huyo mtoto ni wa kwako peke yako, mtoto ni wa baba au mtoto ni wa mama?
Wewe sikia nakwambia kitu.
Wewe nini? Nini?
Yaani wewe unatakaje yani?
Yaani wewe nini? Wewe unavyotaka hivyo hivyo.
Unataka kufanya nini wewe?
Unachotaka kufanya hapa kwa sababu ya damu ya mwanangu baridi.
Unamuinukia nani mzee?
Baridi barafu vyovyote vile.
Alafu wewe Mkojani nikwambie kitu mwanangu wewe.
Oya wewe mwambie dada yako anipe mtoto wangu, usiniletee mambo yako ya kibraza mimi. Oya usinyoshe kidole wewe.
Wewe nikwambie kitu wewe. Wewe nikwambie kitu wewe.
Nitaking'ata, usinyoshe kidole.
Haya ng'ata kidole hiki hapa.
Usinyoshe kidole.
Ng'ata kidole basi, ng'ata kidole.
Nitaking'ata kweli.
Wewe nikwambie kitu mwanangu.
Toka zako hapa.
Usinipayukie mimi mwanangu mbele ya sister yangu nakwambia tena.
Nakwambia ukweli.
Usinipayukie uje mwanangu.
Wewe Rasta nakwambia ukweli, nataka mwanangu, si kitu kingine.
Na hapa bwana, huu ndio mji wangu. Pambana pambana na ujenzi hivyo hivyo kidogo kidogo. Ndio tuko katika hatua za mwisho. Wewe Chorobi.
Naam baba.
Hebu njoo. Huyu unamuona hapa ni kijana wangu wa kwanza anaitwa Chorobi.
Chorobi. Una kijana mzuri mkubwa. Mzuri sana. Tena umefanana.
Yaani nimezaa jembe. Chorobi kijana wangu. Huyu unayemwona hapa ni mama yako.
Huyu sio mama yangu. Mama yangu mimi ninamjua.
Wewe. Mama yako huyu.
Sio mama yangu. Mama yangu ninamjua.
Sawa, mama yako unamjua sawa. Yaani huyu ni mama yako mdogo. Mama yako mdogo. Ukiacha huyo mama yako mzazi, mama yako mdogo ambaye nataka kumuoa na utakuwa unaishi naye hapa ni huyu hapa, anaitwa Fatuma. Binti Fatuma Makadara ni huyu hapa.
Huyo sio mama yangu. Mama yangu ninamjua. Naomba mtoe sasa hivi.
Oh. Naona unataka kunipanda kichwani sasa.
Nikwambie hivi, naomba mtoe.
Simtoi hapa ni kwako mpaka nimtoi, simtoi sasa.
Utamtoa.
Simtoi.
Utaki?
Sitaki.
Utake?
Sitaki. Wewe. Oya Chorobi, fungua mlango huo.
Sifungui.
Oya fungua mlango huo.
Sifungui, uambie damu yako ondoke.
Wewe.
Sifungui mpaka damu yako aondoke.
Baridi. Wewe si unajifanya mweu. Tutaonyeshana mimi na wewe. Yaani mtoto nikuzae mwenyewe ni vimenye, alafu saizi uje unifanyie vitu vya jeuri. Unijui.
Kuchinja alafu vipande vyako naenda kuvigawa supu, unanielewa?
Sema hivi, sifungui mpaka wademu wako waondoke.
Baridi. Baridi na ukae huko huko usitoke nje. Ukitoka tu umeliwa supu. Yaani ukitia mguu na ukata.
Sawa.
Sawa.
Poa.
Toto jeuri kama nini? Kama la kuokota. Shetani wewe. Shetani nimechukua nimemweka ndani nafuga shetani. Fungua bwana.
Sifungui, nimesema sifungui mpaka wademu wako waondoke.
We utakula jeuri yako. Tutapambana baadaye tubenga. Feti my love.
Sitaki hata kusikia. Maana naona umekuja kunileta hapa ili unizalilishe na mtoto wako, si ndio?
Mtoto hana adabu.
Nimesema sitaki kusikia. Mimi na wewe basi. Hapa tulipofika inatosha.
Basi.
Yaani umeona unavyonizalishaga haitoshi, umekuja kunizalisha kwa mtoto wako.
Sio hivyo. Ha? Feti. Feti yule. Chorobi kanipurushia ndege wangu. Chorobi kampurusha ndege wangu tena kanga na madoa yake.
Hivi unashindwa hata kunitajia jina lako halisi ni nani?
Subiri.
Kwani wewe mzee una shida gani? Nishakwambia kwamba na mchumba wangu mimi siwezi kuwa na wewe. Kwani wewe ujana wako umekula na nani mpaka uzee uje kumalizia na mimi? Una shida gani wewe mzee? Nishakukatalia, sikutaki, sikutaki.
Swali zuri sana. Nikisema ujana wangu nilikula na mama yako, uzee nataka kula na wewe, nitakuwa nimekutukana. Unakosa kuniambia maneno ya adabu. Hujawahi kutongozwa? Ina maana mimi ndo wa kwanza kukutongoza? Alafu sasa mimi nakutongoza kwa mambo ya maana. Mie mwenzako tajiri na uwezo na miliki ardhi, gorofa yangu hiyo. Pale juu pana slabu, naenda kupiga gorofa 3, 4, 5. Ya pili na kuweka wewe, ya tatu naweka familia yako. Hapa hapa kutoshi, hapa kuweka mambo ya kucheza cheza muziki na nini. Unashindwa kula maisha bwana wewe. Acha ushamba. Wenzako wote wadangaji wa mjini wanakuwa na sisi wazee kwa sababu ndo tunajua kutoa mtee.
Sitaki maokoto yako, sitaki chochote kutoka kwako. Nishakwambia sikutaki na sikutaki na sikutaki na mchumba wangu, naomba uachane na mimi. Achana.
Utanitaka tu. Huo ni mwanzo tu, lakini baadaye utatulia, utajua uhandsome wangu uko wapi. Yaani inavyokuwa hata sinema za Kihindi, demu akimkata siringi anambembeleza na nini, utakubali tu. Uwezo wa kifedha nao na uzuri Mungu kakujalia, na hayo mavazi uliovaa hayo, kama mtungi wa gesi unatembea, kuna mitungi fulani hivi ya kampuni fulani ni miekundu. Utanielewa tu one day, yes. Sisi ndo wale matajiri wenyewe boni hia hia. Shida mnashobokea sana vijana wa mapiano. Si wazee mnatuona namna gani? Sisi ndo tunajua kutunza. Utanielewa tu. Sijawahi kumpenda dem nikamkosa katika maisha yangu.